Basi brother.
Usilete habari zako unajua. Usilete habari zako nitakupiga kichwa unajua. Mimi sio chawa unajua.
Basi yaishe bwana.
Mimi na kila kitu.
Yaishe dokta.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo Red Bull.
Sawa bana, siku ya jana ulionekana ukivutana sana na Baba Levo. Na mkawa mnabishana sana. Unafikiri Baba Levo amekuzidi nini wewe?
Hamna chonizidi mimi Balevo.
Baba Levo hajakuzidi.
Hamna chonizidi mimi damu yangu Balevo. Mimi kwanza kwa heshima yangu, kwa brand yangu niliyokuwepo nayo mimi, yeye hawezi kuingia. Trust me, hawezi kuingia.
Anasema yeye ambasada mkubwa sana.
Ana uambasada, hata makampuni yake yale makampuni ya ajabu ajabu, unajua eh? Uambasada utaonesha na unachokifanya, unachokifocus kwenye jamii. Ukimzungumzia Kumbuka ambayo iko full package. Unaona vizuri eh? Sasa mimi wewe ambasada yake ambayo hela analipwa mimi naipata event moja akisimama.
We.
Kwa hiyo hawezi kunitobana jana kwa tuko hapo. Je, Balevo ana historia kujifanya yeye ndio iko perfect sana, iko smart sana. Wengine washamba, mimi kwangu mimi kakutana na hiki kisima cha maji.
Akakwambia bwana unajikoboa.
Mimi nimwambia usipate shida. Nimeanza kuchobadi utumbo mkubwa wa haja, utakuwa leo uso. Maana ukimwambia ndo rangi yangu anakataa. Sasa bora umwambie najichubua na ndo nauza hivi hapa.
Hivi hapa
Ndio tena viuza. Njoo hapa.
vinavyomfanya Kumbuka awe mweupe.
Kumbuka anapokuwa mweupe hivi njoo uone hapa. Na unakuwa kama mimi. Yaani unakuwa ngali ngali. Unakuwa kama vile mzungu kutoka Dubai.
Sawa, watu wamekuwa waki adapt sana mambo yako ambayo unayafanya. Mara nyingi umekuwa leo unaonekana kwa Alikiba, kesho kwa Harmonize, kesho kutwa huku, watu hawakuelewi uko upande gani mzee.
Hili swali ambalo watu nawajibu kila siku na leo naomba mkujibu kupitia nini? Mbengo TV online. Mimi sina timu. Watu wanielewe cha kwanza. Maisha ya utimu nishayaacha kitambo. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi ambayo hazihitaji utimu. Nimekuwa mimi ni timu mziki mzuri. Alikiba akitoa mziki mzuri na support, Harmonize akitoa mziki mzuri na support, Diamond akitoa mziki mzuri na support. Kinachoshindwa kunielewa, ukimwona mwingine simsupport hajaniweka karibu. Harmonize ameniweka karibu. Nikiwa na shida ananisolve.
Harmonize.
Mnasikia vizuri eh? Kwa hiyo hata wasanii wengine wasijue kwamba ninavyomsupport Harmonize wao watashindwa kuwasupport. Sema hawajaniweka karibu. Wakiniweka karibu na support.
Hauoni kwamba kwa mfano ukienda kwa Diamond Platnumz, kuna mtu kama Baba Levo pale, mnaweza mkakaa pamoja?
Nani?
Kwa Diamond Platnumz kuna mtu kama Baba Levo ambaye anafanya
Mimi siwezi kukaa na mtu pamoja ambaye anamkashifu mtu mwingine. Ukiniangalia kwa Dr. Kumbuka je kumkashifu msanii. Mimi msanii ukikosea na kuchana. Mimi nakupa jibu lako, nalitumbua jibu hata kwa vitunguu saumu. Ndio nilivyo. Kwa hiyo watu wanashindwa kunitafuta mimi wanajua kwamba mimi lazima ni ukiona namposta Harmonize kwa kuwa ana show love na mimi. Ili mwingine pia nimsupport. Kwa hiyo nikiona muziki wa Alikiba siposti, nitaposti. Kwa sababu page yangu, bando langu, hamna mtu ambaye amenilazimisha. Lakini sitaki mtu aseme kwamba huyu timu fulani. Sina timu. Sina timu.
kuna watu wapo upande wa mtu fulani na wameonekana kuwakashifu watu fulani. Unawazungumziaje wewe?
Hao mazamwa mwana mwisho mbaya sana. Ukimwona mwana mtoto wa kiume anamtoa kashfa mtoto wa kiume mwenzie, jihesabie huyo ni mwanamke wa pili kasoro tu kulala zamu. Nakupa hiyo.
Nichukue.
Mwanaume mwenye akili uwezo kukaa chini umsifie mwanaume mwenzio baada ya kumkashifu mwanaume mwingine au mtu mwingine. Hapana. Wanaume tumeumbwa kuwekana sawa na kuambizana na kuelewana. Amekosea mtu mchana kifea, sio mtoe samani. Na maana wewe unamtoa samani kwa sababu ili upate kitu kwa mtu wako. Wewe ni mke wa pili kasoro kulala zamu.
Bwana, dada yetu ameolewa mjini.
Nani?
Dada yetu ameolewa mjini.
Dada gani?
Dada yetu bwana.
Nani?
Bwana. Dada yetu mjini mjini.
Nani?
Mke wa mheshimiwa
Nani mke wa mheshimiwa kwa wengi nani?
Dida Shaibu.
Okay.
Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulimposti na ukaandika maneno mengi sana. Mimi sishangai kwa sababu nishafanya kazi na watu wote wawili na wajua. Kuna wengine labda ambao walikuwa wakimfuatilia kwenye yale maneno ambayo mlikuwa mkitupiana. Una kitu gani ambacho unaweza kuambia baada ya kumposti Dida na kuandika yale maneno ya busara na hekima? Dida alikutafuta?
Hapana, mimi kwanza sikuandika ili yeye aone. Niliandika mimi kwa moyo wangu. Alafu mimi niliamua kushow love. Nikatafuta siku ambayo ana furaha, nikaamini siku ile ana furaha. Na mimi nikamuonesha furaha. Na post ile post mimi niko Dubai. Sawa, niko Dubai.
Uko Dubai.
Nimetoka Uturuki ndo nimeshuka Dubai. Ndio na post ile picha.
Wacha we.
Nimeiona nikafurahi, kiukweli nimefurahi. Ni kama maelezo yangu nilivyoposti ndio ilivyokuwa vile. Nimefurahi dada yangu kaolewa. Nikaandika kila mwenye hata uwe na gari uwe na jumba, lakini usipokuwa na mwanaume heshima hakuna kwa mwanamke. Kwa hiyo ni mojawapo ya furaha. Na nikaonyesha vile kwamba mimi ni mtu mwenye kukumbuka fadhila.
Kwa hiyo ile ni mojawapo ya fadhila. Siwezi kusema kwamba huenda Kumbuka labda asingekuwa anafanya kazi na Dida asingekuwa hapa Kumbuka. Kwa hiyo yeye kwenye maisha yangu ana nusu ya package ya kumchangia Kumbuka afike hapa alipofika yeye.
Neno moja kwa Dida.
Afanye kazi. Afanye kazi, epuke maneno ya watu. Sio kila nikuletea maneno ukajua mwingine anakupenda, mwingine anapenda watu kuona watu wanakosana. Afanye kazi yake, namwombea la heri na namshukuru sana. Wazungu wanasema all the best. Yeah.
Uchawa umeacha au unaendelea?
Mimi sio chawa, nitakupiga Kemzwanda. Unasikia vizuri? Kemzwanda usiletee habari zako unajua.
Basi brother, basi.
Usiletee habari zako, nitakupiga kichwa unajua. Mimi sio chawa unajua.
Basi yaishe bwana.
Mimi nina kila kitu.
Yaishe dokta.
Mimi sijanunuliwa gari, nitakupiga kichwa unajua.
Sawa. Yaishe ndugu yangu.
Nitakupiga kichwa unajua Kemzwanda.
Wewe brother yangu bwana, wewe brother yangu bwana.
Nitakupiga kichwa unajua.
Wewe brother yangu bwana. Ah, basi wewe brother yangu bwana.
Usiletee michongo sio.
Samehe bwana.
Usiletee michongo sio.
Mdogo wako mimi.
Ndio nakwambia mimi siwezi kuwa chawa kwa sababu mimi nina maisha, nina kazi nafanya. Nafanya kazi EFM, nalipwa mshahara mzuri. Nafanya kazi za maharusi, MC top in town sasa hivi nikumbuka.
Nakujua, nakujua.
Sawa. Siwezi kuwa chawa, YouTube channel yangu inalipa. Siwezi kuwa chawa. Nina ma event, viongozi wa serikali wanaangalia. Siwezi kuwa chawa. Mimi ndio maana nimekwambia ukiona namshabikia mtu, ujue ameniweka karibu, ametambua thamani yangu. Kwa hiyo hata sasa usishangae ukaona nimempost Alikiba, mpost Diamond, yani mimi niko hivyo. Mimi timu msaka hano zea.
We. Sawa, kumbuka ngoma ya Zuchu imekuwa ngoma kubwa sana. Ngoma nyumba ndogo. Unawazungumziaje nyumba ndogo na nyumba kubwa?
Watarogwa sana nyumba ndogo.
Nyumba ndogo?
Wajiandae kuwa mazamwamwa.
Ah bwana.
Wataota magamba ya samaki mwilini kama changu. Nimekupa hiyo. Nyumba ndogo na vielelo watarogwa sana.
Ah bwana eh. Haya, huyu anaitwa Dr. Kumbuka. Neno moja kwa watazamaji wa Mbengo TV.
Mimi nawaambia Mbengo TV, watazamaji wote wa Mbengo TV online, nendeni zidi msubscribe. Kuna interview za kutosha, exclusive ya kutosha.
Nini?
Exclusive
Maiba.
ya kutosha, usinichoshe, hujasomesha. Exclusive ya kutosha ya kupitia Mbengo TV online na K Mziwanda damu yangu.
Yeah, mwanangu wa Simba, mwanangu wa Simba.
Namkubali sana. Mwanangu wa Simba, sema Sakina wa Simba.
Ukaitwa Sakina.
Naitwa Sakina Kumbuka.
Sakina Kumbuka.
Kumbuka.
Ila usijali tunawapiga tu wale.
Wewe ngoja kwambie kitu. Hawezi kushindana na mnyama.
Kigoma tunao.
Bado yani kwetu tunaenda kuwapa kadi sabuni za magadi.
Sawa bwana, nilikuwa na Dr. Kumbuka, mtu mwenye kumbukumbu zake mjini. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Tulikuwa kwenye banda la Tifa. Tifa nini? Nini?
Tiffany Store, ni kwa Tiffany Store.
Zinapatikana wapi kwa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam inapatikana sehemu nyingi sana. Tiffany ana mabranch. Kijitonyama, unaona vizuri, tuna posta Tiffany Store.
Kwa wale wadada ambao wanataka kujipodoa, kupaka makeup za kwenda, ni Tifa Ali Store. Mwananyamala wanapatikana. Wewe kikubwa nenda tu kapendeze. Usisahau kushow love na sisi, subscribe, like, share na comment. Mimi ni Mziwanda.
Simba ikifungwa Kigoma wanakukata rasta.
Manga.
Yaani ukitaka kuwa haina shida kupiga picha mpaka upige frita. Njoo hapa unapata mang'aa, unaona? Mang'aa yote yako hapa. Mambo ya kujiedit na mambo Red Bull.
Mambo bulbul.
Mambo Red Bull.
Sawa bana, siku ya jana ulionekana ukivutana sana na Baba Levo. Na mkawa mnabishana sana. Unafikiri Baba Levo amekuzidi nini wewe?
Hamna chonzidi mimi Balevo.
Baba Levo hajakuzidi.
Hamna chonzidi mimi damu yangu Balevo. Mimi kwanza kwa heshima yangu, kwa brand yangu niliyokuwepo nayo mimi, yeye hawezi kuingia. Trust me, hawezi kuingia.
Anasema yeye ambasada mkubwa sana.
Ana uambasada, hata makampuni yake yale makampuni ya ajabu ajabu, unajua eh? Uambasada utuonesha na unachokifanya, unachokifocus kwenye jamii. Ukimzungumzia Kumbuka ambayo iko full package. Unaona vizuri eh? Sasa mimi wewe ambasada yake ambayo hela analipwa, mimi naipata event moja akisimama.
We.
Kwa hiyo hawezi kunitobana jana kwa tuko hapo. Je, Balevo ana historia kujifanya yeye ndio iko perfect sana, iko smart sana. Wengine washamba, mimi kwangu mimi kakutana na hiki kisima cha maji.
Akakwambia bwana unajikoboa.
Mimi nimwambia usipate shida. Nimeanza kuchobadi utumbo mkubwa wa haja, utakuwa leo uso.